Ninakaimu nafasi ya mkurugenzi mkuu Dr. Agnes Kijazi ambaye yuko Dodoma kwa masuala ya kikazi. Tumeita hapa ili tuweze kuwapa updates ya hali ambayo inaendelea sasa hivi katika bahari ya Hindi. Kuna kimbunga tropical cyclone ambayo inajulikana kwa jina la Kenneth. Kwa vipimo vya hali ya hewa vya ambavyo vinapima inaitwa Tropical Cyclone Destruction Potential Scale CPDS. Hichi kimbunga kinatarajiwa kuwa catastrophic level ya 6 kati ya maximum level 10 ambazo zipo. Kimbunga hichi kwa sasa kipo takriban kilomita 600 kutoka katika pwani ya Tanzania na Mozambiki, na kiko karibu zaidi na visiwa vya Moroni kama kilomita 500 hivi. Katika picha pale tunaangalia position ambayo hichi kimbunga kilikuwepo leo saa 3 asubuhi, na naona picha ya satellite ya muda huo huo wa saa 3 asubuhi jinsi gani ambavyo kipo. Kimbunga hichi kitaendelea ku intensify. Sasa hivi tumekiname katika category ya ni severe tropical storm, na baadaye leo itaendelea ku intensify na kufikia level ya kimbunga halisi, yani tropical cyclone, ambapo kitakuwa na takribani ya ukubwa wa mwendokasi wa upepo ambao unazunguka kimbunga hicho takriban kilomita 130, na leo mchana kitakuwa kimesogea karibu zaidi na kilomita 450 kutoka pwani yetu, na usiku wa kuamkia kesho kitakuwa karibu zaidi kilomita 250, na upepo utakuwa na kilomita 150 kwa saa. Na tarehe 25 mchana tunategemea kimbunga hicho kitakuwa takriban kilomita 150 kutoka katika coast yetu, na umbali kwa spidi yake itakuwa kilomita 150 kwa saa. Then ita make a little bit curving turn towards kwa upande wa kusini, na tunategemea kita make landfall upande wa Mozambiki, lakini kilomita 200 kutoka katika mpaka wetu na hiyo maeneo ambapo ita make landfall. Lakini sio kwamba kitakuwa bado destructive kwa sababu kitakuwa kina possess speed ya kilomita 100 kwa saa. Hiyo ni speed kubwa sana ambayo inaweza kaleta madhara makubwa na baadhi ya maeneo yetu yanaweza baadaye. Tarehe 26 kitaenda kitaingia ndani zaidi ya kilomita 250 ndani ya coast ya Mozambiki, na kitaendelea kupungua spidi yake na kufikia spidi ya kilomita 80 kwa saa. Sasa ni athari gani ambazo tunazitegemea kutokana na kimbunga hichi? Mafuriko katika maeneo makubwa yanaweza yakatokea, sio pockets of floods. Hii tunaongea ni wide coverage, maeneo ambayo yanaweza yakapatwa na mafuriko ambayo yataambatana, kama mnajua kwamba ni mafuriko makubwa, sio tu kwa eneo, hata kwa kina. Kwa hiyo miundombinu inaweza ikaharibiwa pamoja na mali na makazi ya watu. Kuezuliwa kwa mapaa kutokana na upepo mkali. Tumeona kwamba hapa tunaongelea kilomita 100 kwa saa, lakini kabla hakijafika nadhani spidi yake itakuwa na kilomita 170 takriban kabla hakija make landfall. Sasa kitakapo make landfall kitapungua kutokana na mazingira yaliyopo, hairuhusu kuendelea kufanyaje ku intensify. Uharibifu wa mazao mashambani, miundombinu kutokana na haya mafuriko, kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari katika kipindi kifupi, hii tunaita storm surge, yani kutokana na ukubwa wa waves ambazo zinakuja kuongeza Kwa haraka zaidi ukubwa wa kina cha maji na kuathirika kwa shughuli nyingi za usafiri katika sekta mbalimbali, especially ya majini itaathirika zaidi, ya nchi kavu kutokana na mafuriko na anga vile vile kutokana na maeneo ambayo tunategemea kwamba yatapata madhara kutokana na hii. Kwanza ni Mtwara, Lindi, Ruvuma na maeneo ya jirani kwa takriban kilomita 500 kutoka katika hayo maeneo. Vile vile kutokana na kwamba hii tropical cyclones inazunguka, ita drag vile vile westerly systems. Kwa hiyo kutakuwa na ongezeko la mvua katika maeneo mengi hapa nchini kwa sababu miundo ya mifumo ya hali ya hewa inabadilika kutokana na kimbunga hichi kuvuta pepo nyingi kwa kasi kubwa kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa taarifa hii fupi,